Youth, amka asubuhi kunywa. Pia mama Pima anasomesha, anataka kusomesha mtoto wake. Na mayouth tusiwache pombe,
Maisha ni safari na maisha ni kujifunza kila siku, na industry, yani entertainment industry na mambo mengi tu kwenye mitandao ya kijamii ni mengi tu ambayo yana trend.
na kupambana ni sheria.
Kikubwa ni kwamba leo limemwangukia tena Oga Obinna. Oga Obinna ni msanii na vile vile radio host na vile vile TV host ambaye ni maarufu sana kutoka hapa nchini Kenya. Na yaliyomkuta leo tena ni kwamba baada ya kusaidia, manake Oga Obinna amekuwa mtu ambaye amekuwa akipigania sana mental health ya wanaume, na katika mazungumzo yake mengi amekuwa mstari ule wa mbele wa kuweza kuwasaidia wanaume wenzake anapoona kwamba huyu ameingia kwenye shimo fulani anajaribu kumvuta nje. Lakini inasemekana pengine kuna watu wengine wakishaingia kwenye pale shimoni ni vigumu sana kuwavuta nje. Kwa hiyo naizungumzia nini? Naizungumzia story ambayo ina trend zaidi sasa hivi ni kuhusiana na Oga Obinna na msanii Stupid Boy. Hivi majuzi Oga Obinna amejaribu kumsaidia sana Stupid Boy kwenye rehab, kumpeleka rehab kusaidia kuondoa uraibu wa kutumia mihadarati na matumizi ya pombe na vileo vingine. Lakini sasa hivi baada ya kutoka rehab ambayo wanasema kwamba haijapita hata wiki moja, Stupid Boy ameweza kujitokeza tena akiwa amelewa, na sasa hivi amekuwa kwenye trending, ambapo aliingia live TikTok, na sijui alikuwa anazungumza na kina nani, lakini ameweza kujieleza mambo mengi tu ambayo yeye anahisi kwamba Oga Obinna na wale washikaji wake wa karibu ambao wamemsaidia kumpeleka rehab hawakumfanyia justice kwa mambo fulani.
Babangu ni lawyer, hata labda watu wanaonanga tu niko hapa. Na sitachoka kuingia live. Kama Obinna ameshindwa kutunza bibi yake na watoto wake, kama ameshindwa kutunza bibi yake, mi atanitunza? Mi anaweza niweka? Mbona ako single? Mbona ako single? Si atunze kwanza madamu wake. Na mi hata mimi mziki kwanza, hata mziki ni kitu nimewacha.
Na Oga Obinna akireact kwa hizo video, kwa hiyo video amezungumzia masuala mengi kuhusiana kusaidia watu. Inakuwaje kwamba yeye akijaribu kila mara kusaidia watu unapata amemgeuka, sio mara ya kwanza. Na hapo nyuma pia ilitokea kwamba story fulani ya aliyekuwa mtangazaji wa runinga Kimani Mbugua ambaye alikuwa pia mraibu wa vileo na matumizi ya dawa za kulevya. Oga Obinna akamsaidia akampeleka rehab, na baada ya rehab ukatokea pia na issues kwamba wanakuwa na kucomplain kwingi kuhusiana na pesa zilizotumika, jinsi walivyolindwa na pengine matumizi ya hela alikuwaje. Sasa hivi Stupid Boy claim ambayo ako nayo ni kwamba kulikuwa na milioni 1 ambayo ilitumwa ili kumsaidia, na anasema kwa maneno yake kwamba kulikuwa na milioni 1 kwenye akaunti ya mtu, na yeye anakuambia kwamba God's timing is the best.
Eh? Wewe utasaidikaje? Umeambiwa trust the process na 1 million yako iko kwa akaunti ya mtu. Alafu anasema tutamshughulikia video moja. Kama mtu ana haja na wewe. Na by the way, mimi Obinna na Monez nitawapeleka kotini. Hiyo naye siwadanganyi. And I know my rights.
Kwa hiyo ni mambo mengi tu, na pamoja na hiyo video ambayo imetrend ya Stupid Boy ameweza kuzungumzia kwamba hataacha pombe na kwamba ameacha muziki, na sasa yeye ni content creator. Anapozungumza Oga Obinna anasema kwamba hivi majuzi amemlipia video, waweza kushoot video, na kwamba muziki wa Stupid Boy utakuwa unatoka, utakuwa unadondoka hivi karibuni, na akiomba Wakenya kuwa wavumilivu na Stupid Boy na kuweza kumsaidia wakati ambapo anatoa ile ngoma aweze kumsupport, kwa sababu yupo katika hali ambayo pengine hajielewi. Lakini kilichojitokeza zaidi kuhusiana na hiyo reaction ya Oga Obinna ni kwamba anasema kwamba itakuwa vigumu sasa kujiingiza katika mambo ya watu, kwamba atakuwa anachukua muda kidogo kabla ya kujiingiza kwa mambo ya watu, na kwamba kila siku ni kujifunza, Na maisha haya anaendelea kujifunza na kwamba hataki kuzungumzia. Kikubwa kwamba ukiangalia video yake ambayo ameipost kwenye mitandao yake ya kijamii ni kwamba hajihisi vizuri, lakini japokuwa amesema kwamba atapunguza kule kujiingiza kwa maisha ya watu.
Wow. Okay. So we just shot a music video for Stupid Boy yesterday, and I funded it out of pocket, and it was just goodwill. And last week I said, hapa kidogo, so what I'll do, I'll just support from a distance. And I reached out to Boy P and I paid. You can ask Boy P about it. King Fizo has the information as well. Actually, King Fizo na Castro ndio walimtafuta jana wakampeleka location, of which they also arrived very late because walikuwa wanatafutwa and you shoot video. And later asking Fizo, how did it go? Akanambia, oh, tumemaliza nini, tumeharakisha harakisha because of time, because walichelewa. The location you pay 10,000 shillings to shoot until noon. Walikuwa wanafika location way past noon. Okay. And somehow they managed to shoot something. I haven't seen it yet because Boy P ndiye ako nayo, of which Boy P ilikuwa anafaa kuwa ameedit atume probably today. So the song itatoka, I think inaitwa Sangwangwa. Okay, itatokea when it comes out, support it. Support the guy. He's in between spaces. He's in between spaces, and it's not a good space to be in at the moment. And all we can do is support the guy and try and wale wana hang out.
Kwa hiyo ni trend tu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, vita vya kusaidiana. Hapa ndio unakuja kujiuliza, je, unafeel ni haki pengine kwa mtu kama Stupid Boy ambaye amesaidiwa na watu wengine ambao pia wanasaidiwa katika hali mbalimbali za maisha kuja kujitokeza baadaye na kusema kwamba wale waliokuwa wanamsaidia pengine wamewatumia vibaya, ama kuna vile ambavyo wameweza kutumia hela ambazo walikuwa wamechangiwa vibaya, ama pengine ule usaidizi hauna, unakuja unakosa manufaa kule mbeleni. Unajihisi pengine wale watu ambao wana moyo wa kusaidia watakuwa wanachukulia kitu kama hichi kwa njia zipi? Maanake wanadamu ni tofauti, maisha ni kujifunza, na ndio hivyo kwenye kauli yake Oga Obinna anasema kwamba kila siku unaamuka ukijifunza. Lakini mimi niweze tu kusema kwamba maoni yangu ni kwamba tujifunze kushukuru kwa kidogo hicho ambacho tunapata kupitia kwa mtu mwingine ambaye hata hakujui, mtu ambaye pengine mmekutana tu kwenye maisha na sio ndugu yako, sio babako ama mtu yeyote. Kwenye video hiyo ambayo imetrend sana ya Stupid Boy amesema kwamba babake ni lawyer. Angalia caption yake, Oga Obinna anasema we wacha tungoje lawyer, naona nikiwacha kusaidiana. Maoni yako ni yapi? Hapa ni Mideyah TV, tutakuwa nafuatilia trends ambazo zinakuja kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kusubscribe, kufollow on all social media platforms. Mimi naitwa Namisi Mswahili. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
I'm learning how to mind my business and say less. I'm learning how to not to talk more. Because nikiongea tena nachoma. Tena nikiongea sahi tena nitakuwa nimechoma hii tena. But it's fine. Mambo ni mingi. Wacha tushughulike.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.